TBC.
Elekee mkoani Morogoro ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru mkoa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mazingira yaliyokiwezesha kiwanda cha Zhong FA Construction Material Group Limited kilichokuwa kinamilikiwa na raia wa Kichina kufanya kazi ya uchimbaji wa madini bila kibali tangu mwaka 2010. Pia ameagiza kukamatwa kwa mfanyabiashara mmoja anayedaiwa kuwa ndiye aliyepewa kibali na leseni ya uchimbaji wa madini katika eneo hilo la Maseyu na badala yake akawakaribisha raia hao wa Kichina. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani.
Kebwe Steven Kebwe ameviagiza vyombo vya dola kumtafuta mfanyabiashara mmoja kwa ajili ya tuhuma za kuwamilikisha raia wa Kichina mgodi bila kufuata sheria na taratibu za nchi, eneo alilopewa kwa ajili ya uwekezaji wa uchimbaji wa marumaru katika kijiji cha Maseyu wilayani Morogoro. Dr. Kebwe Steven Kebwe kwa mara nyingine ametembelea eneo hilo na kutoa maagizo hayo.
Hapa kuna wizara mbili zitahusika, mambo ya ndani pamoja na ya nishati na madini, ikusudi na wenzetu wa mapato nao wahusike. Mjadala tuende kuona kwamba mali ya hapa tunaifanyaje, lakini kwa wazo langu mimi mali hii itaifishwe ingie serikalini.
Mkuu wa mkoa huyo pia ameziagiza mamlaka za ukusanyaji wa mapato TRA, wakala wa vipimo na jeshi la polisi mkoani Morogoro kusimamia zoezi la kutathmini mali zilizomo katika eneo la mgodi huo, huku akitoa siku 14 kwa afisa madini mkazi wa mkoa kuwasilisha orodha ya watu wenye leseni za uchimbaji wa madini ili waweze kulipa kodi stahiki.
RPC na kuagiza tena, hakikisha mali ya hapa inajulikana, hakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi muda wote kwa tunafanya mawasiliano na Wizara ya Nishati na Madini, sababu mgodi huu ni mgodi mkubwa, si mgodi mdogo, mbali na hasara ambayo amesababishia serikali, kwa sababu ulikuwa halipi kodi kulingana na kiasi kikubwa sana cha marumaru hizi ambazo tumezipata.
Naye afisa madini mkazi mkoa wa Morogoro Betha Luzabiko ameeleza juu ya hatua mbalimbali walizokwisha chukua dhidi ya kampuni hiyo.
Kwamba kama ikitokea eneo moja limechukuliwa na watu wawili wana interest tofauti, kama kuna mtu wa pili anataka kupata kibali kutoka kwa mwenye eneo, yule mwenye eneo anatakiwa atoe consent, ampe huyo wa pili kwamba nakuruhusu wewe uombe eneo la uchimbaji kwenye eneo langu. Hivyo ndivyo sheria inavyosema. Sasa nafikiri mchakato mzima wa kutoa leseni kwa hao wa China, nafikiri hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa kwake.
Toka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.